Kicheche, piga kelele! Waambie kwanza bro, waambie nimalize. Mimi nasema waambie njoo huku. Basi basi bro. Hii TV ya mleta huko.
Mke wa kicheche, sijakufa mama. Ni mimi mama, nilishakwambia mganga hawezi kufa hata siku moja. Mke wangu, watu walinichukua wakanipeleka mpaka kwa mchawi doko. Nilipofika kule nikakuta mchawi doko amekufa. Watu wote wakajua mimi ndio nimemuua mchawi doko. Nikawapigia ndolela, ndolela mama, ndolela karubu wawe, ndolela nasileka. Watu wakajua mimi ndo mchawi. Mke wangu, huwezi amini, mtaa wote wanajua mimi ndo mganga walioba. Mke wangu, unachosema ni kweli, ila siwezi kuacha kuwa mganga. Nitaendelea kufanya kazi yangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Kama uamini, ngoja niongee na watu wa Burundi. Watu wa Burundi, nataka wote tuseme mganga kicheche. Wote tunasema kicheche, kicheche. Mke wangu, unaona watu wote wanajua mimi ndo mganga, siwezi kuacha mke wangu.
Siamini.
Burundi mambo vipi? Mwiwe hujasikia mwiwe? Wasalimia Burundi wakusikia mpenzi wangu.
Burundi mambo vipi? Aisee, nawapenda sana.
Makalio tena mke wangu, mimi nikishaona makalio huwaga nachanganyikiwa, usinipangie cha kufanya makalio. Nayapenda mama, wewe ulivyokuwa mwili wako kama friji, sikutaki. Namtaka mwanamke wa Burundi mwenye makalio.
Kwa sababu ya mtu mwenye makalio. Ukoje? Kijiwe kirefu na hiki. Wewe kwa sababu ya makalio ndio.
Tumetoka mbali mke wangu, ila mimi kama huna makalio sikutaki. Mke wangu nisamehe mama, mimi bila makalio siwezi kufanya kazi. Watu wa Burundi sema makalio, sema mtulinga. Naitwa Kicheche Sterling Wakoti, Mwamba Nono Mwamba Stiliwaya, Amblish Buru, TD Omori, ukipenda niite mzee nilochanganyikiwa, mbwa mimi, mbwa nani? Mbwa mimi. Burundi mambo vipi? Leo nimefurahi kukutana na watu wa Burundi. Nilikuwa nasikiaga wa Burundi kicheche wanakupenda, nikawa